Nimekuwa na kichwa cha somo kinachosema siri iliyomo ndani ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Siri iliyoko ndani ya kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Taenda haraka haraka nikudokezee wewe ambao hukuwepo jana. Tulisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 27 na mstari ule wa 51. Maneno ya Mungu yanasema hapo, tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nikasema hapa tunakutana na vitu muhimu vitano baada ya kufa tu kwa Yesu. Angalia, alipokufa tu Yesu, pazia la hekalu likapasuka. Baada ya kufa Yesu, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini. Ya mbili, nchi ikatetemeka. Tatu, miamba ikapasuka. Nne, makaburi yakafunuka. Tano, ikatoka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nikasema kufa kwa Yesu tu, achana na kufufuka. Kufa kwa Yesu, kukata roho, kumebeba mambo makuu matano. Pazia la hekalu likapasuka, kafa. Nchi ikatetemeka, kafa. Miamba ikapasuka, kafa. Makaburi yakafunuka, kafa tu. Ikatoka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nikasema hivi, hapo kuna siri tano ambazo zimejificha hapo. Haleluya. Lakini angalia neno la mwisho. Kama utahitaji CD itakuwa imeshapatikana kuanzia kesho, kesho kutwa. Amen. Ikatoka miili ya watakatifu, miili mingi ya watakatifu waliolala. Unajua wako wengi walikufa, sawa, lakini kufa kwa Yesu, kukata roho kwa Yesu, sawa, ikaenda kugusa vitu vitano. Cha tano ni miili ya watakatifu iliyolala, ndio ikainuka. Hakufufuka kila mtu, haukuinuka mwili wa kila mtu, kwa sababu kufa kwa Yesu kulikuwa na purpose, kulikuwa na kusudi. Hakufa kama mtu mwingine anavyokufa. Ndio maana ile kukata roho, kufumba tu macho, kuna ishara tano zinatokea. Kuna mamlaka isiyo ya kawaida inatokea na kwenda kupiga maeneo matano muhimu ambayo ni matatizo matano ya wana wa Mungu. Haleluya. Ni mamlaka isiyo ya kawaida. Kwa kifupi nilikwambia pazia la hekalu lilikuwa mfano hapa madhabahuni. Kuna pazia imetoka huku mpaka kule, imefunika madhabahu huku, ambapo sasa kwa sheria ya zamani alikuwa anaruhusiwa kuhani peke yake kuingia kule, wengine wote wanaishia kuliona tu pazia, wanaishia huko. Kuhani peke yake ndio mwenye mamlaka na nafasi na fursa ya kuingia kule. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lile pazia lilikuwa zuio au kizuizi cha wengine kuto kupaingia patakatifu pa patakatifu, au kuto kupaona patakatifu pa patakatifu, isipokuwa kwa mtu aliyeteuliwa mmoja tu. Ile nguvu ikaenda ikapiga lile pazia, ikaenda patakatifu pa patakatifu pakawa wazi. Kila mtu ana neema ya kupaingia, kila mtu ana fursa ya kupaingia, kila mtu anaweza akaingia, iwe usiku iwe mchana, saa yoyote ile. Haleluya, haleluya. Lile pazia lilikuwa pazia la kimwili kabisa, lakini lilikuwa kwa sheria ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio ulioliweka lile pazia pale. Nataka nikwambie kuna ulimwengu wa roho wa kipepo umeachilia sheria kwako, uzuiliwe kuona mema yako ya kesho, uzuiliwe kuingia kwenye baraka zako, uzuiliwe elimu yako inayokusubiri, uzuiliwe neema yako inayokusubiri. Sasa kazi ya ile nguvu baada ya kufa Yesu ilienda kupasua kile kizuizi. Haleluya. Manake unaruhusiwa kwenda kwenye destiny yako. Haleluya. Unaruhusiwa kwenda kwenye maono yako. Unaruhusiwa kwenda kufanya shughuli za mashamba. Unaruhusiwa kuwa na biashara kubwa. Unaruhusiwa kuwa na huduma kubwa. Unaruhusiwa kuwa na imani kubwa. Unaruhusiwa kutawala. Unaruhusiwa kumiliki. Ndio maana imeandikwa, ndio maana watu hao wanaimba Bwana Yesu akiwa injini, mambo yote sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Sasa neema ya kwanza tunayoipata kwa kufa tu kwa Yesu, sio kufufuka, kwa kufa tu, ni uhuru wa kuenda mbele na hakuna mtu wa kukuzuia.
Amen.
Na unayekutana naye unachinja chinja kwa upanga wa Roho ambao ni neno la Bwana. Haleluya. Kama Yesu alituondolea kizuizi, nani anayeweza akaweka kizuizi ili kwamba tusisonge mbele, ili kwamba tusiende mbele, ili kwamba tusione mema? Ni nani huyo? Ndio maana imeandikwa jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, na kila mtu litakaomwangukia hilo jiwe litamsaga tiki tiki. Haleluya. Kuna watu wanatakiwa kusagwa tiki tiki, ambao kazi zao ni kuzuia wengine wasifanikiwe, ni kuzuia wengine wasisonge mbele, ni kuzuia wengine wasione mema. Haleluya, haleluya. Ndio maana jina mojawapo la Yesu anaitwa jiwe kuu la pembeni. Kama wewe ni mwana maombi, hiyo ni silaha adimu sana, jiwe. Haleluya, haleluya. Niishie hapa hapa. Naona kama muda unakwenda, alafu bado niko kwenye pazia. Aha. Pazia likapasuka, nchi ikatetemeka. Yaani ile Yesu kafa, kulikuwa kuna nguvu inasubiri Yesu afe. Ndio yeye ikapige pale. Ile nguvu ilikuwa imelenga vitu muhimu vitano. Cha kwanza kilikuwa ni zuio. Piga zuio, kusiwe na zuio. Haleluya. Lilipoondoka zuio, ikaenda ikapiga ardhi, ikaanza kutetemeka. Tetemeko likatokea kwenye ardhi lisilo la kawaida. Baada ya tetemeko, naona ile nguvu imepata mpenyo, imekutana na mwamba, ikaenda ikapiga mwamba. Ili mawazo yenu yawe hai. Mimi nilikufa ili huduma zenu ziwe hai. Mimi nilikufa ili mashamba yenu yawe hai. Mimi nimekufa ili ninyi muwe hai. Ndio maana ile nguvu ilikuwa inaenda kwa mpango mkakati mpaka ikawakuta watakatifu wa Baba wakainuliwa, kwamba mmelala vya kutosha, mmelazwa vya kutosha, mmewekwa chini vya kutosha, nimekufa mimi ili nije niwainue sasa. Haleluya. Ndio maana ikainuka miili ya watakatifu. Hebu sema maisha yaliyolazwa, akili iliyolazwa, ufahamu uliolazwa, imani iliyolazwa ikainuka. Alafu wale watu wakawatokea wengi, wakasema huyu si alikufa? Tulilia sana mtakatifu wa Bwana, sema nipo.
Amen.
Haleluya. Kuna mambo kwenye maisha yako watu walishaga yazika miaka na miaka na miaka na wamesahau. Kuanzia leo yataanza kuonekana tena. Watasema huyu nyota yake si tulishaga ua, huyu biashara yake si ndogo ndogo, mbona tena leo imeinuka? Ndio, kuna mamlaka ilishuka kwa ajili ya kwenda kuinua vilivyokufa miaka mingi, vilivyosahaulika, vilivyopotezwa. Hebu sema fire. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Nasonga mbele sasa. Naomba hapo niachane napo. Amen. Twende sasa moja kwa moja. Tuangalie kufufuka kwa Yesu. Kufufuka kwa Yesu. Mathayo 28:2. Tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka, wakawa kama wafu. Nataka nikufunulie jambo moja. Kumbuka hii ni Mathayo 28:2. Kitabu kinachofuata kutoka kile cha Mathayo 27:51. Pale tunaona kufa kwa Yesu kuna tetemeko. Hapa tunaingia kwenye Mathayo 28:2. Yesu anakufa tu ikapigwa tetemeko. Yesu anakufa tu tetemeko. Nilikwambia tetemeko ni ishara ya jambo la kiungu kutokea katika maisha ya wanadamu. Tetemeko. Kwa nini tetemeko? Ni ujio wa jambo la kiungu katika maisha ya Wanadamu. Hakuna jini anayekujaga na tetemeko. Hakuna shetani anayekujaga na tetemeko. Tetemeko ni ujio wa Bwana peke yake. Unaona Yesu kafa, tetemeko. Yesu anafufuka, tetemeko la kufa kwa Yesu na la kufufuka kwa Yesu vitu viwili tofauti. Kule kwenye kufa kwa Yesu tetemeko la nchi. Hapa kwenye kufufuka kwa Yesu tetemeko kubwa la nchi. Haleluya. Kuna tofauti kati ya tetemeko na tetemeko kubwa. Kuna tofauti kati ya nzuri na nzuri sana. Nzuri sana imeipitiliza ile nzuri. Hakuna kitu kibaya, ila kuna kimoja kimezidi. Amen. Sio maana ya tetemeko. Alafu tetemeko kubwa. Yote yalikuwa ni matetemeko ya nchi, lakini yalizidiana utukufu, yalizidiana viwango. Tetemeko la nchi, tetemeko kubwa la nchi. Unanielewa? Tetemeko hili linaashiria mamlaka kuu zaidi iliyoachiliwa kuliko ile ya kwanza. Lakini pia linaonyesha tendo la utukufu mkubwa zaidi baada ya Yesu kunyang'anya funguo za mauti na kuzimu kutoka mikononi mwa shetani. Nilikwambia kufa kwa Yesu kulikuwa kuna mpango mkakati. Akafa. Ukisoma maandiko akazikwa. Ukisoma maandiko akashuka kuzimu. Hizo ni hatua na ni process. Kuzimu ni makao makuu ya shetani ya muda kwa sasa. Sawa? Makao makuu ya shetani ya muda. Shetani ameumbiwa eneo linaitwa Jehanamu. Sio kuzimu, ni Jehanamu. Kuzimu ni place ambayo yeye saa hizi yupo ameweka makao yake. Ukiwauliza wachawi wanaendaga kuzimu, wanapajua kuzimu. Wale wachawi kweli kweli wanapajua. Haleluya. Haleluya. Akashuka kuzimu. Sasa hii tetemeko kubwa la nchi linaonyesha utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Mamlaka ya mwisho ni kubwa kuliko ile ya kwanza. Ndio maana Yesu anaitwa Alfa, anaitwa Omega. Haleluya. Nataka nikwambie kuna mafuta ya Alfa, kuna mafuta ya Omega. Yesu yule aliyekuja mara ya kwanza siye yule yule atakayekuja mara ya pili. Yesu aliyekufa siye Yesu aliyefufuka. Yesu aliyekufa alikuwa anakula na watu, anaongea na watu, anakaa na watu, anasalimiana high five na watu. Yesu aliyefufuka, mama yake anakutana naye bustanini, mama anataka kumshika, anamwambia usinishike, sio mimi Yesu yule mlokuwa naye. Haleluya. Sio Yesu wa kushikwa saa hii. Yesu wa alipozaliwa, sawa, alikuwa hawezi kupaa, alikuwa hawezi kuwatokea watu akapotea. Yesu aliyefufuka anaweza akatokea hapa akawaambia amani iwe kwenu, akatoweka. Hao ni Yesu wawili tofauti. Haleluya. Yesu aliyezaliwa siye Yesu aliyefufuka. Aliyefufuka alikutana na watu wametoka kwa kutoka, wanasikitika kwamba alikuwa mtu wa haki, lakini imetokeaje? Wamemuua jamani. Akawatokea hapo, akaliunga kwenye safari, akawasikiliza, akamwambia kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Wakamwambia wewe ni mgeni hapa, wewe ni mgeni hapa, hujui yaliyotendeka hivi karibuni? Kila mtu anajua yule mtu alikuwa ni wa haki. Wanaongea na Yesu hawamjui, wanashindikana na Yesu hawamjui. Yesu aliyefufuka anaweza akaja kwa sura ya binadamu, anaweza akaja kwa sura ya malaika, Anaweza akaja kwa sura ya kwake halisi ya zamani, anaweza akaja kwa sura mpya. Alienda kwa sura na umbo lingine, hawakumjua. Sasa huyo ndio ninayemzungumzia leo, aliyefufuka. Ni viwango vingine, ni Yesu motofaya, ni Yesu asiyegusika, ni Yesu ambaye huwezi ukakaa naye, ni Yesu ambaye huwezi ukamnasa kibao, huwezi ukamnasa kibao. Aliyemnasa kibao Yesu aliyezaliwa na mwanamke, siye asingeweza kumnasa kibao Yesu aliyefufuka. Haleluya, haleluya. Siye Yesu akumtemea mate, huyo aliyefufuka sio yeye.
Amen.
Unanielewa? Ndio maana ya tetemeko kubwa la nchi, huku tetemeko la nchi, huku tetemeko kubwa la nchi. Haya ni matetemeko mawili tofauti na yaliyobeba ndani yake vitu viwili tofauti. Haleluya. Ujio wa Yesu yule wa kwanza alizaliwa. Mtu anayezaliwa na mwanamke lazima afe.
Amen.
Akifa kwa heri. Ujio wa Yesu huyu, yeye anapaa. Hana mabawa lakini anapaa. Sio ndege, anapaa. Haleluya. Sasa ule ni utukufu wa mwisho ambao kimsingi ulimbidi afe aje afufuke nao. Nakwambia hivi, mambo mazito yana gharama. Mambo makubwa yana gharama. Huduma kubwa zina gharama.
Amen.
Vipawa vikubwa vina gharama. Uchumi mkubwa una gharama. Kilimo kikubwa kina gharama. Utiisho una gharama.
Amen.
Yesu ilibidi apitie zile gharama. Na baada ya kupitia zile gharama, ndio unaona Biblia inasema akakirimiwa jina lile lipitalo majina yote. Baada ya kufufuka akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Haleluya. Ili kwa jina la Yesu kila kitu cha mbinguni, cha duniani, chini ya nchi, kuzimu, wapige magoti mbele yake na kusema Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. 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 Sasa hizo ni njia tofauti, na njia hizo zote zinamlenga mwanadamu peke yake, hazimlengi Yesu. Haleluya. Yesu alipozaliwa, Biblia inasema na uwezo wa kifalme ulikuwa mabegani mwake. Alizaliwa akiwa na mamlaka ya kifalme mabegani, amezaliwa nayo. Kumbuka amezaliwa, alikuwa kwenye harakati za kuja kumrudishia mwanadamu nafasi yake aliyoipoteza, enzi yake aliyoipoteza, ule ufalme alionyang'anywa na shetani aliubeba mabegani. Ndio maana imeandikwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, akawapa ile mamlaka. Haleluya. Akawapa ule ufalme. Haleluya. Akawapa ule uweza. Ule uweza haukuwa wa kwake, ni wa anayempokea.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sasa utukufu mkubwa maana yake nini? Kuna kitu kikubwa ambacho hata shetani hajawahi kumiliki tangu akiwa mbinguni. Jeuri ya shetani ni ile miujiza iliyokuwa inatokea alipokuwa kwaya master. Hebu sema kwaya master. Alikuwa kwaya master kule mbinguni kabisa. Na ukisoma Biblia lilikuwa linaimba sauti 12 peke yake. Akinyoosha, ndugu yangu 12, wewe unanyoosha tu moja na kiburi tu.
Amen.
Tunajuaga waimbaji lazima wawe majeuri, eh? Yaani kasauti chake kale ndo kanachombeba beba. Shetani alikuwa akipiga, zinatoka 12.
Amen.
Zikishatoka 12 miujiza inafanyika. Utukufu wa Mungu, moshi unashuka pale, unafunika pale. Wanatokea huko maserafi, makerubi, sijui akina nani, wanafunika pale. Ghafla mzee wa siku huyo katokea, anaabudiwa pale. Shetani kile kitu alikuwa anatamani awe anafanyiwa na yeye, kwamba huu utukufu kwa nini siku nyingine asifanyiwe Gabrieli, siku nyingine nisifanyiwe mimi, siku nyingine asifanyiwe Mikaeli, kwa nini awe huyu tu peke yake, huyu tu? Akataka waanze kugawana utukufu. Na alipojiona yeye peke yake ndio anayeimba afu mambo makubwa yanafanyika, akaona kama mimi ninaimba vitu vinafanyika hivyo, Vinafanyika hivyo. Hivi kuna mtu hapa kama mimi? Hivi kuna malaika hapa kama mimi? Tuna mabawa wote sita sawa, lakini hiki ninachokifanya hakuna mwingine anayefanya. Kumbe watu wametulia tu na vitu vyao vya zamani kweli kweli. Unanielewa pastor? Watu wametulia tu